Maswali mawili ya mwisho.
Majina naitwa Maulid Muhammad. Swali langu kwa shekhe, nina maswali kama mawili. Swali langu la kwanza ni kuhusu kuna kadhia moja ambayo imetokea kule mkoa wa Katavi ambayo tunaiona kwenye media. Kuna bwana alifariki yeye, lakini bwana alikuwa ni Mkristo. Hatimaye tukaambiwa kwamba bwana alisilimu, lakini familia yake ikasema haina taarifa ya kusilimu kwa ndugu yao ama kwa mtoto wao. Yule bwana alizikwa kwa taratibu za Kikristo, lakini kesi ile ikaenda mahakamani, Waislamu wakaambiwa wameshinda wao. Kwa hiyo ikatolewa ruhusa na mahakama, ule mwili ukafukuliwe ili waweze kuzika kwa taratibu zao za dini yao. Swali langu liko hapo, mwili ule ulikuwa umeshaharibika kwa takriban, ilikuwa kwa sababu wiki nzima ishapita. Je, sheria inazungumzaje? Mwili hata ukiwa umeharibika, kuna uwezekano wa kufukuliwa na kuanzishwa kwa taratibu nyingine za kuzikwa kwa desturi ya Uislamu?
Kwa mujibu wa Uislamu, maiti huwa anafukuliwa, na moja katika sababu ya kufukuliwa ni kutotimiziwa yale mambo yetu, hakutimiziwa. Sasa anaweza akafukuliwa, akishafukuliwa akatimiziwa yale, na hiyo kazi ya kuyatimiza aweza akayatimiza hata mtu mmoja tu. Na ndio maana Uislamu katika kila jambo umetupa aqallu na akmal, aqallu na akmal, uchache na ukamilifu, uchache na ukamilifu. Huyu maiti wa kawaida huyu, uchache wa kumuosha ni kummwagia maji mwili mzima, yakamuenea mwili mzima tayari. Huyu maiti wa kawaida hamna dharura yoyote, tumeamua tu wenyewe, anamwagiwa maji mwili mzima. Ile sanda ile aweza akasongwa songwa, hata kama haikushonwa, akasongwa songwa tu, ile nguo ikamuenea mwili mzima. Kule kumswalia tu, ukamweka mbele, alafu umeelekea kibla, umwelekeza yeye kibla mbele yako, ukamswalia wewe peke yako, jambo limeisha. Kule kuzika kule, ukamtia kwenye mwana ndani, ukafinika, na inasuniwa katika lahadi au katika shaki ni sunna. Kumbe kama mazingira ya lahadi na shaki hayapo, unaweza pia kumfukia kawaida. Kwa kila kitu kimewekwa uchache na kimewekwa ukamilifu. Sasa huyo ambaye tumeruhusiwa kwamba sasa mzikeni kwa mazishi yenu, tutamfanyia uchache uchache, tunamtoa tunamweka juu, tuchukua ndoo zetu za maji tunamwagia, yanamuenea maji mwili mzima, yanamuenea. Yakishamuenea wanasimama watu wanamswalia, tunachimba pale pale pembeni, lakini tunageuza shimo letu, tunamwelekeza kibla. Sisi kama wengine ambao wanajisikia, tunaelekeza kibla. Cheki ya kibla, tumweka chini, shughuli imeisha. Kwa kufanyiwa anafanyiwa, lakini anafanyiwa uchache uchache uchache, hataanza zile sunna sasa, kwa sababu zile sunna zinaweza kutusumbua kutokana na hali ya mwili wake, ambazo kumbe hata kisheria tungeweza kuziacha hata kama hatuna dharura, tuna mambo yetu mengine. Sasa tufanya uchache na bado maiti anazikwa.
Swali langu la pili, kulitokea kadhia moja, kulikuwa kuna ndoa ambayo ilivunjwa. Haya matukio ni mengi katika nchi yetu yanatokea, lakini ndoa ile ikaja ikarejeshwa, ikaambiwa kwamba haikuwa na utaratibu sahihi wa kuvunjwa kwake. Ninauliza, haya mazingira yanatokea kwa sababu baraza letu lipo kuanzia kata, wilaya mpaka mkoa. Huko kote huko ya mazingira yakitokea, huwa watu wanaenda kwenye usuluhishi wa kata huko. Kama ile ndoa kuonekana kuna sababu za kuivunja, huwa inavunjwa. Lakini ukaambiwa pale hakukuwa na mazingira ya kuvunjwa, isipokuwa labda ingetakikana kadhi ndio avunje ile ndoa. Ninauliza, je, huku chini huku kwenye kata, wilaya, hao ambao walikuwa wakivunja ndoa za watu walikuwa wanazivunja kwa kigezo kipi? Na je, ni kweli ambaye anatakikana kuvunja ndoa ni kadhi ama hata viongozi wale wa BAKWATA labda kata, wilaya wanaweza wana ruhusa ya kuvunja ndoa pale ambapo wataona kuna umuhimu wa kuivunja?
Swali hili linabeba sababu za kuvunjia na mvunjaji. Sababu za kuvunjia na mvunjaji ndio tofauti hizo. Inaweza kuwa sababu zimetimia ila mvunjaji asiye. Inaweza kuwa mvunjaji ndiye ila sababu hazikutimia. Vile tofauti. Sasa huku juu ambako maeneo ambayo makadhi wapo, wale makadhi ndio wavunjaji.
Maeneo ambayo makadhi wapo, wale makadhi ndio wavunjaji, sababu ndio wanaoshughulika na mambo hayo ya ndoa. Yale maeneo ambayo makadhi hakuna, wale mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, wale ndio wavunjaji, kwa sababu wale wanasimama kwa joho la yule kadhi. Sasa wakati huo, kwa hapa tunaangalia mvunjaji, eneo ambalo hakuna kadhi, yule shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa atakuwa na nguvu ya yule kadhi, sababu si hakuna kadhi yule. Sasa sababu inaangaliwa, sababu nini? Sababu ya kuvunja. Moja katika ambayo sababu ya kuvunja, mwanamke anadhalilika, anateswa na yule mwanamume na wale viongozi wale, yani yule kadhi na baraza lake, sio kadhi yeye peke yake, anakuwa kadhi na baraza lake, ambayo leo baraza lake ndani yake kwa mashekhe, anasikiliza pande mbili, alafu anagundua kwamba katika hatua hii mkosa ni mume. Bwana mume, chagua mawili, chukua mke wako umhudumie, au mkeo mpe talaka, moja kati ya mawili. Hampi talaka, hamhudumii, mwanamke ateseka. Mwanamke alita taarifa, jamani, yule mliosema kwamba anihudumia anipe talaka, hanipi talaka wala hanihudumii. Kama ni hivyo sawa, wanamuita mara ya pili yule. E bwana, wewe tulikuambia huyu umpe talaka au muhudumie, wewe hufanyi yote mawili. Hilo kosa lako hilo litalazimisha sisi tuivunje badala ya wewe kutoa talaka. Usifanye hivyo wewe Muislamu bwana. Yule hatoi talaka, hahudumii. Hawa wataandaa siku maalum, jamani, kwa mujibu wa kikao cha leo, wewe umekuja na mke huyu hapa, tumeisikiliza kesi hii tarehe kadha, tukakukanya hiki, tukakuita tarehe hii hivi, tulipokuita tukakuambia ukiwa huhudumii na wala hutoi talaka, sitavunja ujue, kwa sababu huyu anateseka. Mara tatu tumekufanyia hilo. Sasa mimi leo kama kadhi hapa wa wilaya hii natamka rasmi kwamba ndoa hii tumeivunja rasmi. Kwa kuanzia sasa hivi wewe mwanamke unakaa eda. Wanamwandikia sasa, kwa sababu leo unajua hana talaka, imevunjwa ndoa yake, ili vyombo vingine vya nchi vipokee ile barua ya ule kadhi juu ya kuivunja hii ndoa. Kwa ndoa kuvunja si kitu kidogo, ni process, ni mchakato unaofuata. Na pia kwenye kuvunja kuna nidhamu ya uvunjaji. Yule mvunjaji asionyeshe kama ana chuki au ana interest, yani asionyeshe hasira au faida. Yeye aonyeshe kwamba kuna sheria ya Mungu inavunjwa hapa, kwa sababu Uislamu unamtaka mwanamume asimdhuru mwanamke wala mwanamke asimdhuru mwanamume. Kwa hiyo kwanza kuna mvunjaji nani, pili kuna sababu za kuvunjia. Kwa wale ambao watakaa tu mtu kesi kasikiza siku moja mara mbili asubuhi anavunja tu, watakuwa wamekosea kuvunja, ingawa wana nguvu ya kuvunja, na hapo hazitovunjika. Yaani mtu uko peke yako tu unavunja ndoa, haiwi hivyo. Shati uwe na wale wanaokuzunguka ambao mnasaidiana kwenye sheria, kwa sababu kesi mnaweza kuizungumza kisha baadaye mkakaa faragha kuirudia, kuitafakari, ile kesi ilikuwa hivi vipi, yule asa mimi ninavyoona hapa hii tufanye hivi, yaani isionekane kama ni jambo la mtu binafsi. Sawa sawa.
Moja miongoni mwa siku nilihudhuria darasa hapa ukiwa unazungumzia Ramadhani imekwisha, tunaingia katika mazingira yetu ya kawaida na kuna mambo mengi yanatokea, lakini miongoni mwa hayo mambo uliyozungumza ni jamii yetu ya Kiislamu kuto kujilinda na swala la zinaa. Zinaa imeonekana ni kawaida na ipo hivyo kwamba mtu anaweza akafanya hiyo zinaa, lakini akajengewa nafsi ikawa inamwambia utaachaje kumzini huyu wakati kama ni uwezo unao. Lakini na pia huyu mwanamke naye huyu kama ana mume wa mtu ama ana mvulana ambaye anampata huko pia naye basi hujifanya yeye ana mazingira ya kumiliki yule mtu na anaiona zinaa ni tamu, anaendelea kuifanya. Lakini jamii zetu za Kiislamu, wanawake wengi, kwa umri wangu mdogo nilionao, nimeshuhudia baadhi ya kesi kadha wa kadha, lakini kesi hizo huwa zinajumuisha wanaume wakiwalalamikia wanawake wakishindwa kuhudumia waume zao, wanawake kuona kama mazingira ya ndoa ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo wanaume nao huwa mtu akipata sehemu ambayo ana uwezo wa kuingia kupata uchochoro na ambao anahisi kama kuna mtu anamjali, basi huamua kuganda huko huko. Labda ushauri utupe wewe kama kiongozi wa dini, Ni yapi labda wanandoa wanatakiwa kuyafanya, ama wanawake haswa, haswa wanawake, kwa sababu katika hayo mazingira mengi niliyoyaona mimi, wanawake ndio ambao wanatuhumiwa zaidi katika kutokutekeleza majukumu yao katika ndoa zao. Wewe kama kiongozi wa dini, nini nasaha zako kwa wanawake wa Kiislamu? Ni yapi wayafanye angalau labda kuweza kupunguza kama si kumaliza wimbi hili la uzinifu katika jamii yetu?
Hatuwezi kukataa juu ya utafiti wa mtu kwamba tatizo kagundua ni wanawake, hatuwezi kukataa. Ingawa utafiti wa leo unaweza kuufanya hata kwa watu watatu au wanne au watano au 10 na ukawa ni utafiti, usipende kuukataa. Lakini na wewe ukubali, akija aliyetafiti kwa watu 200 300 na yeye ujue kafanya utafiti. Kwa hiyo utafiti kwa watu 100 na utafiti kwa watu 10. Utafiti halisi, matatizo makubwa ya ndoa yanasababishwa na wanaume, sio wanawake, kwa sababu hawa wanaume ndio walezi wa wale wanawake, ndio wanaowajenga wanawake na ndio wanaoharibu wanawake. Sasa hapo katika utafiti sasa hiyo, labda kwa kuwanasihi wanawake, kwa sababu wao ndio waathirika. Panapotoka talaka, anayeumia ni mwanamke. Mwanamke anaumia sana kwa talaka, labda talaka aliyoitaka, lakini talaka ambayo hakuitaka mwanamke anamuumiza sana talaka. Sasa bidi huyu mwathirika aangalie sababu za talaka zisiwepo. Huyu nasaha ni yule mwanamke kumwambia kubali ujinga wenye maslahi kuliko werevu wenye madhara. Tukapiga ni quotation. Kubali ujinga wenye faida kuliko werevu wenye madhara. Yaani kila mwanamke akishika hiyo nyumba haitoki talaka, kwamba huyu anachonifanyia mimi ananionea mimi huyu, lakini mimi nina faida ya kulea wanangu, nina faida ya kuwa na heshima nikipita mbele za watu, mimi ni mke wa mtu, nina faida ya kujiepusha kutafuta mwanamume mpya baada ya huyu kuniacha. Na huyu ni kama vile jini ambalo mmelizoea, lanisumbua, lakini nalijua njia zake, lina nafuu hili kuliko mwingine ajaye simjui. Hiyo ndio kutafiti faida, yani ambayo ina nani, ujinga ambao una faida kuliko werevu ambao una madhara. Sasa tuangalie Qur'an. Qur'an inasemaje? Qur'an inasema waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao hawa wanawake kwa wema. Nyingine yaja walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wanawake nao ambao Qur'ani imewaamrisha wanaume waishi na wanawake kwa wema. Qur'ani nayo inawaambia wanawake, na nyie wanawake mnawajibikiwa kuwafanyia wanaume yale ambayo wanaume wanawajibu kufanyeni nyie kwa wema. Kwa mwanamume atakiwa amfanyie mwanamke na mwanamke amfanyie mwanamume. Lakini je, wako sawa? Walirijali alaihinna daraja, yani kwenye kufanyiwa wanaume daraja nyingi hawa. Kwa wanawake wana wajibu zaidi kwa kujipendekeza kwa wanaume, lakini kufanyiana mambo ni kufanyiana, ila mwanamke ajijue kwamba mimi na huyu hatuko sawa. Hicho tu ajue, mimi na huyu hatuko sawa, isibakie itakuwaje bwana, mimi hakuniamkia na mimi sikumwamkia, kwani mwamkia sasa babangu namna gani bwana? Alafu yeye hajui wenzake, mimi yani akiniacha leo na wale jioni. Wale wa jioni na nani wewe? Ni nani huyo ambao unaolewa jioni? Kakuambiaje huyo? Nani? Mgogoro unaanza. Kwa hiyo inaonekana tatizo liko kote, ila mwanamke jumba bovu litamwangukia kwa sababu yeye atakiwa awe yuko chini ya mwanamume, asiwe draw, asiwe sawa na mwanamume. Akiwa sawa na mwanamume nyumba kaiharibu. Kwa akubali hii quotation hii, au kubali ujinga wenye faida kuliko werevu wenye madhara. Maana hutokezea ndoa ikavunjika kwa kaji kitu kadogo, leo kwa sababu ya ushindani tu, huyu hakubali ujinga. Kubali ujinga huo. Maana kuna mtu pengine kwa tabia yake anapenda kutukuzwa kwa sababu kamuona mama yake akimtukuza babake, lakini hajaona baba yake nini kamfanyia mama yake mpaka mama yake anamtukuza babake. Hilo haliangalii, anaangalia tu mama alivyomtukuza baba, anaangalia hilo. Labda hamkati jina, na sisi ukubara tumezoea hatukatani majina. Labda akisema uongo Yule anauvumilia ule uongo. Yule sasa, mimi sikubali uongo, mimi nina akili zangu nimesoma. Kwa wakati yule mwanamume mwenyewe kafungasha uongo wake, aja nao anauleta kwa mkewe, yule anaufichua ule uongo, ndio inaharibika. Kumbe angemvumilia muongo huyu, ndio ingeendelea. Kwa hiyo hatusemi kwamba Uislamu unamdhalilisha yule mwanamke mpaka eti awe mnyonge. Ila tunamwambia huyu mwanamume si sawa yako, kubali ujinga wenye faida kuliko werevu wenye madhara. Huyu ana faida nyingi kwako, huyu umemzoea, faida ya kwanza hiyo. Umezaa naye watoto, kutowatenganisha baba mwingine inakuwa tabu. Kwa kama na vijitusi vyake vidogodogo vya hulka, achana naye, mwache atukane, wewe nyamaza. Kuna mwalimu mmoja wa Kimasri aitwa Fuadi Saleh. Fuadi Saleh ametunga kitabu Liman Yuridu Zawaj, kitabu kizima. Sasa akatoa kisa cha mwanamke mmoja anayepigwa sana na mumewe. Sasa yule mwanamke akatoka akaenda kwa mtu mzima jirani, mimi nakuja kushtaki, nisaidie, nifanye nini, ataniua mimi huyu. Analewa alafu anarudi usiku, akirudi usiku halali mpaka anipige. Akamwambia, oh, ana tabia hiyo? Anambia ndio. Akamchukua maglasi ya maji akaweka mezani, akamwambia nenda nayo kwako haya, ukimsikia anagonga mlango, haya maji atie mdomoni, usiateme mpaka alale, na anachosema we fanya. Sasa yule mlevi karudi, unajua na yule kisa mlevi wa Kimasri kagonga yule, kaenda kafungua, yule kaanza matusi mlangoni, huyu hajibu, si ana mzigo huku ha. Karudi nyumbani pale, anachoamrisha anawekewa, anachofanya anafanyiwa, anafanya anafanyiwa, usingizi ukapita salama. Alipolala kaenda kutema yale maji. Kafanya hivyo kwa siku tatu, hakuna kelele, hakuna kupigwa. Sababu kila akienda asubuhi anampa dawa ya jana, ile dawa alompa jana. Asi alijua ni maji maalum, yale sio maji maalum. Kumbe mlevi ukimjibu ndio anajitetea kwa kupiga. Kama utaendelea kuwa kimya, akaona matusi yangu niliyoyapanga ba nikitukana nyumbani yako salama, hana tatizo, kwani usumbuane naye? Basi yule kasalimika kwa sababu hamjibu yule. Kumbe yule vile akijibiwa anakuwa ule kupiga pia ameshapanga, ingawa ajifanya hana akili, hana akili, mbona akose nyumba? Kilichopanga yeye ni kwamba yule mimi nikifika nitampiga. Na yule mwanamke naye hakubali kushindwa. Yule akisema moja, yeye atoa 11, kwa sababu ule ujazo wake wa maneno ni mwingi. Yule anaudhika, anampiga. Imekuwa ni nyumba maalum ya walevi. Saa 6 hii atarudi sasa, utasikia wanapigana. Hawapigani, ni mmoja ampiga mwenzake. Dawa yake alipona kwa nini? Hamjibu yule. Vile wakati hamjibu, yeye ni mjinga, anamtukana, amtukania wazazi wake. Lakini je, wakati anayafanya hayo kuna faida, watoto huku nako wanakuwa wakubwa. Ni mlevi lakini posho anaacha vizuri. Ni mlevi lakini akisema baba anaumwa anatoa kitu kamwangalie baba. Lakini akirudi usiku lazima atukane, lazima ampige, ndio raha yake. Sasa hatusemi kwamba hawa wanaume wanaruhusa kuwadhalilisha wanawake, kalla, hatusemi hivyo, kwa sababu kuna wanaume watakaoingizwa motoni na swala zao na saumu zao na hija zao kwa sababu tu ya kosa la kumdhalilisha mwanamke. Hilo tu mwenyewe aliona dogo, si dogo. Na nimalizie kuambiana na tuambiane, hakuna kitu hatari kama ile ahadi, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Ile ni ahadi ile, tena ahadi yenyewe ikawekwa rehani Mungu, nitakuoza wewe juu ya vile alivyoamrisha Mungu, ambavyo ni kuishi na mwanamke kwa wema, na kama kuachana kwa wema. Unaichukua ahadi ambayo aliyewekwa kafara ni Allah. Yule asema ndio, akama ndio sawa, sasa nimekuoza sasa. Kwa hiyo akamchukua huyu mwanamke kwa ahadi gani? Ya kuishi naye kwa wema, na kama hamwezi amwache kwa wema. Mbona leo anamwadhibu, anamnyima posho, una mwanamke kafua na babake, hana pa kwenda, anamdhalilisha, anamfanya kama mtumwa, aweza akamtukana mbele za wageni, alafu mwenyewe kesho kutwa enda umra mara moja. Hakuna cha umra, hakuna cha hija, hakuna cha nini. Huyu amevunja ahadi na hawezi kupata baraka ya maisha na atachomwa akhera kwa kosa hili.
Fa innahunna, hakika nyinyi, hakika wao hao wanawake hao mnaokaa nao hao ni viumbe wa Mungu hao. Naiogopa sana ile ahadi, kwa sababu ni ahadi ambayo baadhi ya ndoa zetu hufanya misikitini. Yaani mashahidi zako kwamba wewe utaka na mke kwa wema ni watu 1000 msikitini. Wakati mwingine kwenye spika mtaa mzima unajua unavyoahidi utaishi naye kwa wema, alafu hawa wanakuona wampiga, ni wewe. Ndio mtihani tuliokuwa nao. Kwa hiyo watu wajiepushe na hiyo dhambi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie na yale ya kheri tuyafate na yale ya shari tuyaache. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.